Ana, nimeongea na mwanasheria wangu na huu niliandika wosia kwamba huu niliouandika haufai hata kidogo na hauna mantiki yoyote, kwa sababu mwanamke haruhusiwi kuolewa na wanaume wawili wakati mmoja.
Mgonjwa huu hasemwi tena, mwiko mkubwa kabisa. Na sio taratibu tu za hospitali, hata serikali yetu hairuhusu kutoa siri za mgonjwa nje. Wewe unapata wapi huo ujasiri?
Mimi ningependa urudi kazini ili tupate maujuzi kutoka kwako sisi tunaokuwa katika kazi hii.
Kibinadamu huwezi jua, labda alifanya jambo baya. Napaswa kufahamu.
Hakuna baya lolote alilofanya.
Sasa amefanya nini?
Unajua kwa nini nakuambia?
Hapana, sijui.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo,
Maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji,
maji shingo,
maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko
Shikamoo baba.
Marahaba binti yangu. Haya, niambie huko shamba wanasemaje?
Shamba wako salama kabisa. Sema tu safari nilikuwa naiona ndefu.
Ah, kivipi?
Nilikuwa najiuliza nasema au wametupitisha. Nikasema hapana, watu wote tuliokuwa kwenye gari. Nikaa nimekaa nawaza nasema hawa ndio ile miji tunayoona kwenye movie. Nikasema hapa akinigeukia tu mimi ndo nakuwa steering.
Wewe kichochoro kipata moto na mate zako hayo. Haya, karibu mjini.
Kwanza hongera baba.
Enjoy.
Mkuu, anaondoka yule. Yule pale tunamkosa sasa hivi, anaondoka yule. Yule pale. Yule.
Usijali. Kunywa kinywaji.
Eh?
Leo tutapambana. Lazima tukabiliane nao. Relax, kunywa kinywaji.
Ah, okay. Lakini bosi, huoni kama watatuacha umbali mrefu wale? Wale ndo wanaondoka vile ujue. Watatuacha mbali mno.
Usijali. Sehemu hiyo gari inapoenda kuchukua mzigo bado ni mbali kidogo na eneo la tukio. Hivyo tutawawahi tu.
Ah, basi ni sawa. Ni sawa.
Hongera kwa kufaulu kwenye kazi unayopenda.
Upasuaji wa Mr. Mwenda.
Oh. Ngoja nilikuwa najiuliza hapa. Kuna nini? Siku yangu ya kuzaliwa imefika, mimi mwenyewe sina habari au ni nini? Ah. Asante sana.
Nilimweleza kila kitu ulichokifanya kwa Mr. Mwenda.
Asante sana. Mwanangu, nilikuwa najikumbusha tu.
Hongera sana baba.
Shukrani sana mwanangu. Ah.
Kuleni chakula mkipendacho. Mwenjoy. Hata tusiporudi tukiwa wazima, tuwe tumekula chakula kitamu kwa mara ya mwisho.
Kwani bosi, kule tunaenda kuwakamata au tunaenda kupigana nao kule?
Lolote linaweza kutokea. Itategemeana na watakavyo react. Wakireact kivita na sisi tutareact kivita. Wakiwa wapole tutatimiza wajibu wetu.
Basi ni sawa. Ni sawa mkuu. Lakini mkuu, sisi kule tunaenda ni sisi wawili au kuna namna huko mbele huko?
Kutoka huku ni ninyi wawili pamoja na mimi. Lakini Na backup itakayotusaidia huko mbele. So msijali. Tuenjoy.
Sawa.
Hizi hapa zile nyaraka.
Aha. Kila kitu kipo sawa.
Kila kitu kiko kwenye mpangilio.
Sasa nashukuru sana.
Karibu. Kwa alichokifanya leo mzee Mwikombe, mimi niko pamoja kwenye maamuzi yako katika hili.
Ya kiukweli kilichofanyika ni kitu kikubwa sana.
Aisee, pasi shaka kwamba Ana atafurahia sana hizo zawadi.
Ila sasa kuna kitu kingine ningependa unisaidie.
Nini tena?
Nataka tufungue kesi ili tuone ni namna gani tunamsaidia Dr. Mwikombe kuweza kurudisha vyeti vyake na vibali ili aweze kurudi kufanya kazi na kisha aje afanyie pale hospitalini kwangu.
Okay, sio jambo zito. Linawezekana.
Sasa ningependa tulianze kesho haraka iwezekanavyo. Na pia hili ningelipenda kwake Dr. Mwikombe liwe ni surprise.
Always unakuwa hivyo. Haina shida lakini.
Basi utakuwa umekuiva.
Naona jamaa mission imemshinda.
Yaani kweli naona mission imemshinda. Mission hii haihitaji askari waoga. Wewe ni askari mwerevu mwenye mafunzo na ujasiri. Ondoa uoga, twende tukapambane vita. Maana unaiweza. Twenzetu.
Hey, Ansi, mambo? Ulikuwa unataka kutoka?
Wewe umejuaje mimi niko hapa? Ehe, sema unachokitaka.
Mimi nimekuja kusalimia tu swaiba wangu.
Mimi ni mzima, baba yangu yuko ICU.
Oh, pole. Ulikuwa unatoka au bado upo unaweza kukaa?
Of course nilikuwa natoka.
Basi naomba unipe lift.
Sielekei nyumbani na mambo yangu mengi ya kufanya.
Nilikuwa na habari mbaya kuhusu wewe.
Habari gani?
Nimemkuta Ana anafunga ndoa na John. Ulikuwa unajua?
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Joe, jisalimishe mara moja.
Siwezi kujisalimisha Richard, nilishakwambia.
Joe na Don, nakwambia kwa mara ya pili, jisalimishe mara moja, vinginevyo nitakumaliza.
Richard, mimi sio mnyonge na wala usinichukulie hivyo. Nimeshakwambia fanya chochote unachotaka kufanya. Sawa?
Joe, nakuhakikishia nikihesabu mpaka tatu kama hujajisalimisha nitafanya lingine.
Richard, nimeshakwambia haunitishi. Fanya lolote unalotaka.
Joe, 1, 2, 3, askari shambulia! Askari, tafadhali naomba gari kwa haraka. Haraka haraka. Mtaani wa Keko. Karibu na Kokomanga.
Ya, tumefanikiwa kumuua jambazi mmoja sugu na muuzaji wa madawa ya kulevya. Haraka mara moja, naomba gari.
Vipi hali ya Joe lakini?
Hali ya John ni tete, siwezi hata kuielezea vizuri. Na pale chini alipokuwa amelala kwa tingishiki wala nini. Kwa hiyo nikalazimika kumwacha na kuondoka.
Lakini anaweza akawa yupo hai eh?
Ya, kuna uwezekano mkubwa akawa yuko hai.
Kwa majeraha kama ya huyu, kisha akachelewa kupata matibabu, basi anaweza kufa kwa sababu kupoteza damu nyingi sana.
Okay, sawa.
Ila kwa kesi kama hizi huwa hawezi kumkamata kupeleka kituoni moja kwa moja. Ya, huwa na wanaua tu kuwapa funzo watu wengine.
Acha tusema tutajua tu tutakapokuwa.
Mwili wa Joe uko mochwari hospitali ya rufaa ya mkoa, na ninajua Don sahihi anapata matibabu na pengine hata zungumza na wewe ananisikia vizuri. Sasa mwambie nampa masaa 24, asipojisalimisha mwenyewe basi nitamtafuta mwenyewe, na huyo daktari pia anayemtibu aje naye atuambie ni sheria gani anayoitumia. Nadhani umenielewa. Njia ya mwongo siku zote ni fupi na za mwizi ni 40. Ushahidi wako umekwisha kukamilika. Mko chini ya ulinzi.
Hapana, mimi nimemsaidia tu, mimi simfahamu.
Ungelikuwa umefanya hivyo kwa dhamira njema, ungemleta kituo cha polisi na sio huku unakompeleka.
Anaweza kuwa ndio daktari wao.
Hapana.
Mko chini ya ulinzi, kamata.
Unajua mama, nimepata habari kwamba Anna na Joe walifunga ndoa tena.
Wewe nani alikwambia?
Ameniambia Grace.
Mimi simwamini.
Mama, pamoja na uovu wote wa Grace, lakini katika hili Katika hili mimi nilimwamini.
Kwa nini?
Kwa sababu hili swala Joe mwenyewe alishawahi kuniambia na Ana pia nikawakataza. Lakini inavyoonekana ni kwamba wameamua kwenda kulifanya tu. Wameamua maamuzi yao.
Kwa nini ulifanya hivyo?
Ah, mamangu ni story ndefu sana. Story ndefu sana.
Basi mimi nitaongea na Ana, alafu nitakupa jibu.
Kitu ambacho kinaniumiza mimi mama, eh? Yaani kila kukicha mama, hatujamaliza hili limeibuka jipya. Sasa tutapumzika lini?
Hata mimi linanisumbua, sielewi kwamba tutapumzika lini. Labda tutaenda kupumzika huko mbinguni.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Haya aliyataka mwenyewe Joe.
Inabidi tumuombee kwa Mwenyezi Mungu.
Tulitarajia yeye ndo atuzike, lakini tumemzika yeye na hata mwanawe hajamuona.
Yule mwanae ndio atakuja kutuzika sisi, unajua.
Halafu huyo mali aliyoongea Ana, sitaki hata kuisikia. Mimi nataka nife na umaskini wangu. Pesa ambayo hujui alimuua nani ndo kaipata.
Tosha mke wangu.
Tena nisikusikie umekwenda kuchukua hiyo pesa ya Joe.
Hiyo pesa apewe mke wake ili aweze kwenda kumlea mtoto wake.
Sawa, lakini hapa isifike.
Mke wangu, ni wiki sasa toka tumemzika Joe. Inabidi tumsafie nia ili Mwenyezi Mungu apokee roho yake apumzike kwa amani. Sio sahau yaliyopita, sahau mke wangu. Tuzidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu alale mahali pema peponi. Sio mambo ya kuwaza sana.
Niombee mwenyewe. Niombee mwenyewe.
Usilie mke wangu, usilie tafadhali. Nakuomba tu. Tupiga roho konde. Piga roho konde mke wangu. Zidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu.
Ah, karibu Mzee.
Asante sana mzee wangu.
Nasikia wewe ndio ulinifanyia magic.
Naam, ni mimi ndio nilofanya hivyo.
Asante sana, nakushukuru sana.
Asante sana.
Kuna swali ambalo sijataka kumuuliza mtu mwingine kwanza mpaka nikuulize wewe.
Ni kitu gani hicho? Niulize tu.
Ile harusi ya Hans ilifanikiwa?
Ndio, ilifanyika vizuri sana.
Unajua ile kufanikiwa kwa harusi ya Hans kumeleta kuondoa ile tofauti tulizokuwa nazo. Na kama mimi ningeharibu basi ningeharibu kila kitu. Na pia kupata fursa ya wewe kunihudumia mimi. Unajua ungeweza hata kuniua.
Usijali mzee wangu, usijali kuhusu hilo.
Asante sana. Na pole kwa kila kitu.
Nakushukuru mzee wangu, asante sana.
Sasa nataka kufanya mpango kwamba upate vyeti vyako vile pamoja na kuondoa ile pingamizi yote kuhusu kazi ambayo unayofanya.
Kusema ukweli nakushukuru sana. Asante sana. Kwa sababu nikipata vyeti vyangu hata na hivyo vibali, hata kama sikufanya kazi, wanangu watakuwa na kumbukumbu nzuri sana ya kujua kwamba kumbe babao nilikuwa msomi.
Thank you so much.
Wini. We Wini. Wini. Hebu njoo twende bwana. Uko unafanya nini muda wote? Tunatakiwa twende hospitali tukamwangalie mgonjwa, kisha tuwahi kurudi nyumbani. Haya twende. Vipi? Upo sawa? Nakuuliza upo sawa?
Hivi mama, unafikiri mzee Mwenda atafurahi akijua kuwa mimi mtoto wa mzee Mwikombe au tutamkasirisha tu bure?
Tutajua huko huko, wewe twende.
Unajua mama, mimi sipendagi kumkasirisha mtu wala mtu anidharau, na ndio maana sipendagi sana sehemu nyingi kwenda.
Sikiliza. Babako ndiye aliyemsaidia mzee Mwenda mpaka unavyomuona uhai wake ule. Sasa akukasirikiwe kwa sababu gani? Wewe twende. Sawa?
Sawa, twende.
Ooh, yeah. Maji shingo. Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tuna moyo wangu, ni uongo mtupu.
Uasherati na visasi vingi, usije ukahaba.